Yaps, mambo ni aje mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ tukiwa na issue ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi, yani ndo ina trendi kinoma noma. Bwana, tukumbuke kuwa mwanamuziki Konde Boy Harmonize Jeshi ametoa albamu ndani ya wiki iliyoisha, albamu ambayo ilihudhuriwa na mastaa wengi sana. Ni kitu ambacho kilifanyika, watu wengi hawakutegemea kama Harmonize labda anaweza kufanya kitu cha namna ile, lakini ni tukio ambalo liliwakusanya watu wengi wengi sana pale Mlimani City, na watu ambao walihudhuria pale waliona kile kitu ambacho kilifanyika pale. Na kwa sasa hivi hata ukiangalia albamu ya Harmonize kwenye Boomplay ni albamu ambayo inafanya vizuri sana, na ukiangalia katika namba 1 mpaka namba 5 ni nyimbo zake ambazo zinafanya vizuri kwa sasa hivi. Konde Boy ni mtu ambaye amejitolea kupambana kweli kweli, mradi kuweza kujisimamisha pale kwenye game ambavyo yeye anahitaji kusimama. Ukumbuke Harmonize ni mwanamuziki ambaye alitoka Wasafi na watu wengi walitegemea labda atakuja kudondoka, hataweza kusimama. Watu wengi walichukulia kama Harmonize atakuwa kama alivyokuwa Rich Mavoko, kuwa baada ya kutoka Wasafi anaweza akapotea kwenye game, lakini imekuwa kitu cha tofauti sana sana sana. Lakini ukumbuke kuwa mwanamuziki Harmonize kabla hajatoka WCB ni mtu ambaye alifanya mipango kwanza ya kuandaa crew yake. Ukumbuke issue ambayo aliwahi kuisema ni kwamba aliandaa crew yake ya kimya kimya, alimtafuta meneja Jembe na wakina Mjerumani na watu wengine wengi sana. Lakini pia moja kati ambao wanamsupport sana kwenye mpango wa muziki wake ni familia ambayo yupo nao ya mke wake, yani ni upande wa kwa mke wake. Kumbuke kuwa upande wa kwa mke wa Harmonize Sara ni upande ambao unasemekana kuwa wana pesa sana, na Sara anamsupport sana Harmonize kupitia mziki wake. Lakini imekuwa ni jambo ambalo liliwastua watu wengi sana baada ya siku ya album, mtu ambaye inasemekana kuwa hawako sawa, anamzungumzia bosi wake wa zamani DIAMONDPLATNUMZ, kuweza kuiposti albamu ya Harmonize na kuambia watu wa download. Ni kitu ambacho watu wengi walimchukulia DIAMONDPLATNUMZ kama mtu fulani ujasiri, lakini huwezi kujua ni kitu gani ambacho DIAMONDPLATNUMZ aliangalia mpaka akaweza kuiposti albamu ya Harmonize. Lakini sio Diamond tu, hadi RayVanny naye pia ni mtu ambaye aliposti albamu ya Harmonize. Na issue ambayo watu wengi sana waliweza kujaji kwa nini Harmonize ameweza kitu hichi ni kuwakutanisha mastaa wengi wakubwa na viongozi wengi sana katika tukio lake ambalo lilifanyika pale Mlimani City. Ni ngumu sana kuwakutanisha viongozi wa nchi kama wanne hivi wote wa ngazi za juu kwa pamoja, mradi kuja kusapoti jambo la vijana kama hivyo. Mziki ni ngumu sana sasa kwa nchi zetu za Kiafrika, imekuwa ni mara chache sana. Tumezoea nchi ambazo za wazungu ambao kidogo wameendelea kidogo, lakini kwa nchi za Afrika Harmonize ameliweza hilo. Tulimuona Jakaya alikuwepo na waziri wa sanaa alikuwepo, na hata mama yetu Tulia alikuwepo pale katika uzinduzi wa albamu ya Konde Boy. Hii imekuwa nafasi nyingine ambayo Harmonize anajaribu kuwaunganisha wasanii wa Tanzania. Unaweza ukaona labda imekuwaje Simba akaposti albamu ya Harmonize, lakini huwezi kujua labda Harmonize alitumia vile kutoka WCB ili mradi aje kuwaunganisha wasanii wengine ili mradi waweze kuwa pamoja. Umeona pale tuliona kina Mr Blue, kina Yusufu Mlela, watu wengi wengi sana ambao walikuwa pale maarufu. Lakini unaweza ukaona kipindi Konde Boy yuko WCB tulikuwa hatuwaoni watu kama wakiwa pamoja. Yani huwezi ukamuona Mr Blue Harmonize kipindi yuko Wasafi ukamuona yuko na Mr Blue, huwezi ukamuona ikiwa na kina Mlela, huwezi ukamuona akiwa na kina Mario. Lakini sasa hivi tunaviona hivyo wakina Nenga tunaona wakiwa na Harmonize. Watu wengi kushangazwa kitu hicho, Harmonize amewezaje kufanya vitu hivi? Na ukumbuke kuwa Mr Blue ni mtu ambaye alikuwa anasemekana vibaya kuwa na beef fulani na wasanii ambao wanatokea pale Wasafi. Lakini Harmonize ameweka connection ambayo sasa hivi inaonekana kuwa ameunganisha, na katika muunganiko huo mpaka sasa hivi Simba naye anaanza kuona kuwa dogo anafanya vitu vizuri mpaka anapost nyimbo zake kama hivyo. Lakini imekuwa ni wakati ambayo albamu ya Harmonize imetoka na sasa hivi inafanya vizuri vizuri, sio Tanzania tu bali ni Afrika nzima. Kuna wasanii wengi sana wakubwa wame appreciate albamu ya Harmonize. Ukumbuke ni nyimbo ambazo amefanya Harmonize, kuna nyimbo ambayo wapo Morgan Heritage, na kuna nyimbo ambazo nyimbo ambayo yupo Burna Boy, na kuna nyimbo ambayo yuko Skales kutoka Nigeria, na kuna nyimbo ambazo kama JD. JD ni sister ambaye ni mkongwe na mwanadada ambaye anaheshimika sana, na sio kirahisi rahisi kufanya nyimbo na JD kama tunavyomjua kuwa ni mtu ambaye anaangalia kweli uwezo, japokuwa ni Mtanzania. Uone kuwa wasanii wengi wa Tanzania huwezi kusikia kafanya nyimbo na JD. Ni mtu ambaye anaangalia mtu ambaye ana vigezo ndio aweze kufanya naye kazi, lakini Konde Boy Jeshi ameweza kufanya naye kazi. Ni wakati ambao Harmonize anatakiwa kuangaliwa sana ama anaangaliwa sana na watu wengi sana Afrika kutokana na uwezo wake na albamu ambayo imeonekana kumpandisha chati na viwango kwa sababu ya nyimbo ambazo ameziimba humu ndani, na imempa jina kubwa na inazidi kumpa thamani kubwa sana Afrika, kwa sababu unaambiwa kuwa mwanamuziki ili uonekane mwanamuziki lazima uwe na album. Lakini sio album tu. Ukiangalia album ya Konde Boy ni album ambayo ina nyimbo 18. Watu wengi tumezoea mtu akitoa album nyimbo 10, lakini Harmonize ameumiza kichwa nyimbo 18 ambazo zimetoka. Kwa hiyo ni albamu ambayo imekamilika, ni albamu ambayo imejaa, ni kubwa na ina nyimbo zote. Na watu wengi wengine walizani kuwa wakiingia kwenye albamu ya Afro East ya Konde Boy watakutana na nyimbo kama Kushoto Kulia, na watu wengi walizania hivyo. Lakini kitu ambacho kimetokea kwenye albamu ya Konde Boy ni vice versa, yani nyimbo hizo hazijaonekana. Watu wamekutana na mikwaju mipya kabisa ambayo imekuwa ni surprise sana kwa mashabiki na watu wengine ambao walikuwa wakisubiria albamu ya Konde Boy. Lakini surprise nyingine ambayo watu wengi wanashangaa ni tu kwa Konde Boy kuweza kuimba Kiingereza. Umejua imekuwa ni wakati mgumu sana. Ukumbuke kuwa Harmonize kipindi anaingia Wasafi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hajui kabisa Kiingereza. Lakini imekuwa ni surprise kwa sababu sasa hivi anaongea Kiingereza na anakiimba pia kwenye nyimbo. Imekuwa ni ngumu sana kwa sababu mtu ambaye inasemekana kuwa hakuzaliwa na lugha inakuwa ni ngumu sana mpaka kujifunza mpaka kuja kuweza kuimba. Lakini Konde Boy amelifanya hilo na nyimbo zake nyingi sana ambazo zipo kwenye Afro East ameweza kuimba Kiingereza. Na hii inadhihirisha ile maana halisi ya tembo, kwa sababu tembo ni mnyama mkubwa sana ambaye hata simba sometimes akitaka kumfuata kumuinda mpaka anajiangalia kwanza, na hawezi kumfuata simba mmoja, lazima wawe simba 7, 6, ndo atamuingilia tembo. Lakini imekuwa ni wakati ambao Konde Boy anadhihirisha kuwa yeye kweli ni tembo. Kitu kikubwa ambacho watu wengi sana ambacho kilitokea pale ambacho wengi hawakupendezewa nacho ni kitu ambacho kilimhusu mwanamuziki huyu mkongwe H Baba, mwanamuziki ambaye aliwahi kufanya vizuri sana miaka ya nyuma baada ya DIAMONDPLATNUMZ kuposti albamu ya Harmonize. Yeye kuna maneno fulani kama aliongea, ni maneno ya fuck fuck sana ambayo aliongea H Baba kwa DIAMONDPLATNUMZ kama ameanza kujikomba komba hivi kwa Konde Boy. Lakini maneno yale pale baadaye yalimjia kama kumletea matatizo na songo mbingu nyingi sana kutoka kwa mashabiki, wakimsema vibaya sana H Baba kuwa yeye ndo anasababisha kuwa watu kwa sasa hivi waweze kukosana kwa kitu hicho. Kama Diamond ameweza kuposti albamu ya Harmonize, yeye kuongea vitu kama vile, kwa hiyo anamaanisha yeye ndo anataka kuzijenga hizi beef ziweze kuendelea katika mziki wa Bongo Flava. Mashabiki na hata wanamuziki wengine sana walipaniki sana kwa kitendo ambacho alikifanya H Baba. Ukumbuke kuwa H Baba ni mwanamuziki ambaye alikuwa na heshima kubwa sana, ama ana heshima kubwa sana, ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wameitengeneza industry ya muziki wa Bongo Flava toka zamani mpaka sasa hivi ambavyo watu wanafanya vizuri sasa hivi kama Konde Boy. Lakini imeonekana kuwa sasa hivi H Baba yuko karibu sana na Konde Boy. Hatuwezi kujua labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na H Baba, ama kuna issue za kibusiness ambazo zinaendelea, lakini tunajua kuwa ama tunaambiwa kuwa H Baba ni moja kati ya marafiki wakubwa sana wa Meneja Jembe, yani mtu ambaye anasimamia Harmonize kwa sasa hivi. Jembe ni Jembe. Imekuwa ni wakati ambao mziki wa Bongo Flava unatakiwa hizi bifu ziweze kutoka ili mradi watu waweze kufika mbali zaidi. Na issue ambayo ilizua gumzo tena Mlimani City baada ya show ya Konde Boy kuweza kumalizika pale, Harmonize alivyotoka nje bwana, kuna tukio moja alifanya ambalo lilikuwa lilileta gumzo kidogo. Mshikaji alipanda kwenye ndinga nini, baada ya kuingia kwenye ndinga akaanza kuzimwaga hela, yani alimwaga punga mwingi sana. Watu wengi wanauliza kwa nini Harmonize huwa anafanyaga vitu kama hivi hasa akiwa kwenye matukio yake. Tunaona hata kwenye show zake huwa sometimes Anamwaga hela. Tumeona kuna show moja ambayo alifanya mwaka jana uwanja wa Uhuru, ni tukio hilo pia alilifanya, lakini baada ya kufanya tukio hilo hapo tunasemekana kuwa Diamond alimind sana dogo kama anazichezea hela hivi. Hii ni issue ambayo watu wengi wanamjaji Harmonize sasa hivi ana pesa nyingi, ndio maana anafanya kitu hichi ya kumwaga pesa nyingi sana anapokuwa katika matukio yake. Lakini Konde Boy anafanya hivyo kwa sababu imradi kutengeneza fan base kubwa na mashabiki wengi sana kuweza kumwamini na kufanya kazi pasipokuwa na songo mbingo zozote. Kwa hiyo ndio maana hata mashabiki wengi sana wanapokutana na Konde Boy huwa anasogea kwa karibu na kufanya vitu vingi kama hivyo. Sasa umekuwa ni wakati ambao albamu ya Konde Boy inafanya vizuri. Ukiangalia kwenye nchi kama Kenya ni albamu ambayo inaongoza kwa kusikilizwa kwenye Boomplay, na hata ukiangalia kwenye YouTube ni vitu ambavyo ukiingia kwenye mtandao ya YouTube utaangalia ndani ya matukio 10 ambayo yamepostiwa hutakosa matukio 5 ambayo yanamhusu Konde Boy. Kama sio nyimbo zake basi itakuwa ni uzinduzi wa albamu yake ambayo alifanya pale Mlimani City. Ni mtu ambaye amekuja kukichafua kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kuzungumziwa sana kwa sasa hivi, na sio Kenya na wapi, bali ni East Africa nzima kwa sasa hivi. Ni Konde Boy, Konde Boy jeshi, mnyama tembo Harmonize. Hii ni kitu nyingine ambayo inaenda kufanya vizuri kweli kweli. Kama Top Level Tz, hivi ni baadhi ya vitu ambavyo nimepanga tu nikuletee niweze kuweza kudili wote kupitia hapa. Hii ni Top Level Tz. Asante.